Je, kukuona ukidress ki brother man always huwa huko ki gentleman tu.
Unabadilisha style moja mara moja moja, si unaelewa?
Mimi na dream siku moja kukuona ukiwa umepiga chini chati fulani limechata labda fulani ndefu nini. Ushakuonaga hiyo dress code ukijana ukivaa hivyo?
Da, mimi bwana navaa kutokana na wakati. Sifikiri kwamba labda ipo siku ndakuja kuvaa hivi, si unaelewa? Huwezi jua huko mbele labda cheni itakuwa sio uzazi, si unaelewa tena? Lakini chochote kile ambacho kwa muda huo nakiona kwangu kinafaa basi mimi nakitinga tu.
Ulisha kumuona katika mavazi ya ki brother man?
Namuona.
Usha kumshauri siku moja avae ucheni fulani vipuli fulani nini awaki unyamwezi yani.
Ipo siku. Ipo siku atavaa. Mtu si anavaa kutokana na mazingira. Kwa hiyo kuna sehemu na sehemu atavaa.
By the way, nice. Tunapenda contact zenu zile ambazo mnatupostia Instagram. Ah, mna akili ya kuumiza contact.
Asante.
Mara nyingi huwa nani producer zile contact zenu?
Wote.
Mnaumizaga vichwa kwa pamoja, si ndio?
Lazima.
Nimeona kuna promotion ya Bunji namba 2, right? Kama sikosei ni Bunji season 2.
Hapana. Ile tu ilikuwa ni cover ambayo shabiki aliitengeneza, si unajua? Ndio maana hata wenzetu mbele ukiangalia movie ikiisha mpaka leo kuna baadhi ya picha tunaona ni kama kuendelea kuikumbuka na kuienzi kwamba kuna jambo lilikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni cover ambayo shabiki tu aliamua kutu bless, kututengenezea kutokana na upendo wa series ya Bunji.
Sema mimi pia nilistuka nikasema bwana, hawa watu wana hasira sasa na game kweli kweli.
Hatari, sio poa. Kuna watu ndio ukiangalia kwamba huku kuna vijana ambao wanafanya makubwa kama hivyo ambao wanaweza kutengeneza makava makali. Unajua sasa hivi industry inakuwa na watu wana change. Kwa kila kitu anatakiwa kichange, tuje na vitu vikali, ndio kama hivi. Yeah.
Sawa, ulisha kuiona Bunji season 2 inakuja? Kwenye akili yako tu story ilivyoisha na unavyowaza unaweza kuona kama inaweza kaendelea.
Na kama ingetokea imekuja ilikuwa ni kali kuliko season 1. Yeah.
Inaonekana mshaiwaza hiyo, ipo kwenye kabati.
Ipo siku hatujui. Tuombe Mungu kikubwa uzima. Yeah.
Sawa, ila nice, tunasubiri kazi nyingine kutoka kwenu. Ulishawahi kukiona kitu au kukitazama kitu alafu ukatamani kiwe katika ukweli katika maisha yako? Sasa mara nyingi naamini hizi comment waga mnazipata kwa watu kwamba wanavyowaona huwa wanahamishaga akili zao kwamba ipo siku tutaona sinia pale, kanzo kama ni shera, kama ni kanisani, iwe kweli. Hizo comment za mashabiki unaweza ukazijibu vipi? Kwa sababu sasa hivi nataka kuwa katika real, iwe kweli, yani kwamba tupitishe swala.
Swala gani?
Ndoa na mahusiano nataka kwa ujumla ya Mulki na Isarito.
Ya nani? Mahusiano yetu sisi ni ya kawaida, mahusiano yapi wanataka wayapitishe wao?
Kwa sababu comment zimekuwa nyingi kwenye contact zenu bana, nao sasa wawane.
Utafuatilia comment mpaka lini? Hizo ni comment. Hamna ukweli.
Sawa, nice. Kwako Isarito, comment za namna hii ambazo huwa zinakuja mara kwa mara unaweza kuzijibu vipi? Pengine kuna watu wanaamini kwa kitu ni kweli. Kwa nini nilisoma content yako, content yenu moja nilisoma, ulikuwa unaenda gym, Mulki akatokea pale kama alikuwa ni nama anatafuta kitu hivi, alafu muone ukasema niende gym au niingie ndani? Ngoja niingie ndani tu, gym ipo siku zote. Kwenye zile comments pia nilisoma watu wakawa wanasema kwamba jamani, kama content inafikia level hizo basi muoane. Pengine kuna mtu anaweza kania mna date na anatamani kuona ndoa. Jibu lako ni lipi?
Sometimes wacha watu waongee. Mwache mtu afikie. Yeah.
Sawa, kwa kukazia, tegemee movie mpya lini, series yenu mpya maybe?
Very soon kwa sababu nataka iwe exclusive fulani. Unajua hii tukitoa jambo liwe kali. Kwa hiyo tukisema tuanze kutangaza sasa hivi itakuwa uongo. Yeah.
Hiyo mimi najua producer utakuwa wewe Mulki.
Mungu akipenda.
Mmependeza sana, asanteni.
Asante.